Tatu, napewa dozi mara tatu.
Yes, msanii mpya kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini video yake ya mara ya kwanza imefikisha zaidi ya viewers 500,000 ndani ya masaa 24 tu. Kwamba swali ni nini ambalo limefanya ngoma hii ionekane ya tofauti kabisa? Watanzania wamekimbilia kwa kasi. Je, ni bahati au promo kali au wimbo wenyewe ndio umeubeba kitu cha kipekee? Yes, na imani kupoa mtu wangu wa nguvu. Siku nyingine leo tumekutana kwenye uchambuzi wa ngoma kali zile ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Basi kama unapenda uchambuzi wa mastaa na zile video ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, basi gusa neno subscribe lililoko chini ya video hii. Leo tunachambua ngoma ya msanii mpya kabisa anaitwa Chocolate Girl. Hii ndio video yake ya kwanza rasmi, lakini ndani ya siku moja tu tayari imevuka zaidi ya viewers 500,000. Hili sio jambo la kawaida kwa msanii ambaye anaanza. Je, ni siri gani ambayo imefanya ngoma hii iweze kuwa na mafanikio haya? Hebu tuanzie hapa. Kwanza kabisa jina lenyewe tu linaitwa Salamu Alaykum, linaanza na salamu yenyewe ambayo inajulikana kama jina la heshima inayotambulika duniani kote. Hilo jina la kipekee ndio limefanya wimbo huu uwe rasmi na ukumbuke hata kabla hujausikia. Mashairi yake yanaanza kwa kuonyesha kwa kujiamini, ambapo anasema halo halo, mimi sio yule wa jana. Yes, baada ya kuimba mwanadamu pangavyo Mungu upangua. Hii ndiyo message ya wimbo mkubwa kabisa, wimbo ambao unatukumbusha kuwa mipango ya binadamu haiwezekani kushindana na mipango ya Mungu. Yes, na hii mistari ambayo watu wengi wanaweza kujihusisha nayo. Kuna sehemu nyingine inayosema kwamba waliomba dua baya, lakini mambo yakawaendea vice versa. Yes, sasa hapo inaeleza jinsi watu wanavyotamani ashindwe, lakini badala yake amepata mafanikio makubwa. Huu sio ujumbe wa kawaida, huu ni ujumbe wa ushindi dhidi ya wanaokubeza. Halafu kuna sehemu ambayo tayari imeshaanza kuteka mitandao ya kijamii pale anaposema kwamba kitu kutu kutu mchongo. Sasa hayo ni maneno mepesi yenye yanayorudiwa mara kwa mara na ndio yanavutia mstari na ndio yanavutia wimbo huu uzidi kusikika kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, Instagram na Reels ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kiitikio chenyewe tu ni salamu alaykum. Kwa hiyo hii ni rahisi kuimba na kukaa kichwani kwa watu haraka na kuifanya audience washiriki hata mara ya kwanza kusikia wimbo huu. Yes, kwa nini wimbo huu umefanya vizuri kwa mtazamo wangu? Kuna sababu kadhaa ambazo zimefanya ngoma hii ionekane vizuri. Cha kwanza kabisa ni kiitikio rahisi ambacho ni cha kukariri. Pili ni ujumbe wake ambao unazungumzia ushindi dhidi ya maneno ya watu ambayo watu wengi huwa wanaongea. Tatu, video yake imeonekana kuwa na ubora mzuri kwa msanii ambaye amefanya ngoma iweze kuwa kali kabisa. Na kitu cha mwisho ambacho ni nne ni mistari ambayo tayari imeweza kuwa viral kwenye mitandao yake. Swali ni labaki kwako kwamba Chocolate Girl ameonyesha dalili za kuwa nyota mpya kwenye muziki wa Bongo Flava au ni mapema sana kutoa hukumu? Na kumbuka kwamba huyu Chocolate Girl yuko chini ya usimamizi wa Chief Goodlive, ambaye Chief God tulimuona alikuwa mwanzoni pale alikuwa na Pipi Jojo, lakini tukamuona akawa na Scorpion, lakini sasa hivi tumeona kwamba jimbo jingine limeingia hapa kwenye mziki wa Chief Goodlive. Sasa unahisi kwamba ataendelea kumaintain kama alivyoachia ngoma yake ya kwanza au naye ataondoka tu kama wale wengine ambao wameondoka kwenye lebo ya Chief Goodlive? Langu jina mimi ni Clanson JM, lakini kama unapenda uchambuzi wa zile ngoma ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, basi gusa neno subscribe logo chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile story ambazo zinazidi kutrend. Okay.